Welcome to Baba Ronah TV. Tunataka kuzungumzia leo part 1 about how to save to use the money. Wakati unaenda nje, especially nataka kuongelea wasichana ambao wanaenda nje Saudi Arabia ama Qatar. So tunataka kuzungumzia Saudi Arabia ama Qatar ama Lebanon, Dubai, nini Oman na yani wale wasichana wote ambao wanaenda nini abroad. Mtazamaji wa Baba Ronah TV, imekuwa sawa wasichana wengi wanaenda nje, mtazamaji wa Baba Ronah TV. So tunataka tuzungumzie challenges na jinsi ya kusave pesa wakati umefika Saudi Arabia ama Oman ama Qatar ama Egypt, mtazamaji wa Baba Ronah TV. Na leo nataka tuzungumzie sana sana na wasichana ambao wanaenda nje. Effect sana sana ambayo inafanya wasichana wengi wanarudi Kenya hawana pesa, wengine wanarudi wako depression. Yani leo tunataka part 1, tunataka tuzungumzie jinsi ya kuweka pesa wakati unafika Saudi Arabia, na maybe part 2 tutazungumzia how to use the money after hapo ni njia gani ya kutumia hizo pesa, mtazamaji wa Baba Ronah TV. Wakati umefika Saudi Arabia ama Qatar ama Lebanon ama Dubai, kuna njia mingi ya kuweka pesa. Wakati unaenda nje, kuna njia mingi unafaa kama we ni mwakili ama unapelekwa na agent fulani nje, ufungue kitu ya kwanza account. Wakati unafungua account, make sure iko active. Na wakati unafika nje, kuna njia mingi ya kusave pesa ili usitoke nje. Cause nimeona wasichana wengi wanaenda Saudi Arabia ama Qatar, wanatoka huko ama Lebanon, wanatoka huko kama wako depression. Unapata mtu amefika nje ametuma pesa zote nyumbani, na wakati unatuma pesa zote nyumbani na unapata pesa zimetumika vibaya. Wakati unafika Saudi Arabia ama Lebanon, najua utapata so, kama Saudi Arabia example, let me talk about Saudi Arabia. Saudi Arabia najua utapata kama 40,000 ama 39,000. So yeah, hiyo ni into Kenya's money. So wakati umefika huko, tuseme example, uko na mtoto umeacha nyumbani mtoto. Kitu ya kwanza ukifika Saudi Arabia inafaa uchinyime kwanza. Usichieke kwa business ndogo ndogo, mara tu unafanya na watu ambao wako Kenya business, ama unafanya na watu online business, ama nini, mnafungua kitu inaitwa chama. Ukitaka kufail, kitu ya kwanza fungua kitu inaitwa chama, ama fungua ile ati mnaanza kubaiana vitu. Wakati umefika Saudi Arabia, uko na mtoto ama uko na wasasi nyumbani, na unajua umeacha nyumbani mtoto ama umeachia msasi watoto. Kitu ya kwanza wewe piga hesabu, uko na mtoto mmoja, na wakati uko huko umeenda kutafuta pesa, na pesa usitrust kwa kila mtu pesa. Hata yule agent ambaye amekupeleka ama mtu yote ambaye amekupeleka usimtrust kwa pesa, ama hata wazazi wako usiwatrust kwa pesa. Iwapo unataka kufanya kitu na uone hii kitu ulifanya ukiwa Saudi Arabia ama Canada ama Dubai ama Lebanon, elfu kama mbili umepata 40,000, chukua 2,000, hizo ni za matumishi ya mtoto. Chukua 2,000, tumia, tuma kama unatuma kama sikujia wazazi, support wazazi kwa huo muda wa mwezi mmoja, ili angalau kirudi urudi na kitu ambacho utaona yenyewe, ama ukuje ufanye kitu ambacho utafurahia. Saudi Arabia, ukifika Saudi Arabia, unaanza kununua manguo, unaanza kufanya nini. Hii ni njia moja ya kusave pesa. Eka pesa zako kwa account, umepakisha 36 ama umepakisha 34 kwa account yako. Make sure usitumie pesa vibaya, usianze kununua vitu mingi, usianze kununua ma TV. Bana, unaweka quote mbele, usisema tu "Oh, sijui hizi pesa zinaweza nini inaweza fanyika." Wakati unaamini na unakuwa na vision, wakati uko na vision, unaweka pesa zako ukiwa na vision, unasema unakuwa na target, unasema nataka ninunue by the end of 2 years kama imeisha, nataka nikuwe nimeachieve kama 700 ama 800,000, na hii 800,000 nataka ninunue kashamba mahali nichenge ka plot, ama nataka kununua ng'ombe, ama nataka kufungua hoteli kubwa ama duka kubwa. So lazima ukuwe na vision ndio umanage. Na wakati wa kusave pesa, mtu asikutanganye kwamba ukifika Saudi Arabia ama Qatar ama Dubai, Lebanon, uanze kutumia wazazi pesa ama marafiki zako. Na wakati unataka kuhitaji kununua kitu, usitrust mtu yoyote. So hiyo ndio njia maybe inaweza kusaidia, lakini wakati unafika huko hata unaanza kutuma pesa, unaanza kutumia ndugu zako ama dada zako, hata wewe anakudanganya, "Oh, niko na kashamba mahali."
Wewe mwenyewe toka huko na pesa zako. Wakati huko unapata watu wameenda huko wanaanza kununua simu za iPhone, mtu anaanza kununua mabagi, anakuja na suitcase over than 3. Amenunua nguo, amejaza suitcase, anakuja ana pesa at the end. Alafu ukishafika Kenya unaanza kupika sherehe. Ukitaka kujua pesa za Saudi Arabia ni kidogo, ama pesa za Saudi Arabia zinaisha haraka. Kuja na pesa za Saudi Arabia ama Dubai ama Qatar, ukuje uanze kupika sherehe, ati kila sherehe huko. Utakuja hapa utaanza kuparara tena, utachapa within one week, umeshachapa, unataka kurudi Saudi Arabia. Na mtu mwenye ako na akili mzuri huwezi enda Saudi Arabia ama Dubai mara mbili. Mtu huenda na target moja. Unatoka Saudi Arabia kama ama Dubai, kama umekuja umefungua business, usha settle. So ukiona mtu yote amekuja Kenya na ana kitu anataka kurudi Saudi Arabia ama anataka kurudi Dubai ama Qatar, jua huyo mtu mwenye alienda nje bila vision. Mtu yeyote ambaye ako na vision huwezi enda Saudi Arabia mara mbili ama Dubai mara mbili. Unaenda 2 years, unakuja na target, ushajipanga na pesa zako, unakuja unafungua business ama unakuja unanunua shamba, unajenga nyumba, kaplot kako, unaanza kupata ani hata kama ni 3000 per month. So lazima ukienda nje ukuwe na akili, na ukipata mtu yeyote ambaye amekuja Saudi Arabia, ametoka Saudi Arabia amekuja Kenya, unapata sasa ana enjoy life, yeye ndiye anapika sherehe, ndiye anabaia watu pombe. Hizo pesa ukitaka kujua ni kidogo, basi tumia njia hiyo.